Ladies and gentlemen, jana Rais William Ruto alikuwa sehemu ya Sabasaba, eneo ambalo lina wapiga kura wengi sana, ambapo kuna mwanamke fulani ambaye anawania kiti anaitwa Mary Wamaua. Kulingana na Ruto, Ruto alisema ya kwamba Gachagua anamhusisha na mwanamke huyo Mary Wamaua, kitu ambacho alikataa na kusema ya kwamba yeye ako na mke wake nyumbani ambaye anaitwa Rachel Ruto. Kulingana na Ruto anasema ya kwamba jamaa ama United Opposition huwa wanaongea mengi ambayo hayana msingi. Hakuna kitu ambacho wanasema, kila kitu ambacho wanajua ni kusema Kasongo must go na one term. Kulingana na Ruto amesema ya kwamba timu ya Gachagua haina chochote, hakuna miundo msingi ambayo imefanya, na akasema ya kwamba yeye amejenga huko kanisa, amejenga shule na amejenga barabara, kitu ambacho timu pinzani haijafanya. Kulingana na Ruto, yeye anasema ya kwamba jamaa kitu ambayo wanajua ni matusi. Nao Ruto amemwambia Gachagua ya kwamba to stop insulting him. Anamwambia kwamba aache kufanya mambo ambayo si ya kimsingi, wachane mambo na matusi na waendeleze mfumo mzuri wa siasa. Kumbuka ya kwamba sehemu nyingine tuliona ya kwamba timu pinzani ikiongozwa na Gachagua ilitoa kaunti ya Mombasa ambapo pia walizungumza kuhusiana na malengo yao. Msema ya kwamba tuliona ya kwamba Mohamed Ali Jicho Pevu akizungumza mengi jana kuhusiana na kutopotea, yani kupotea kwa Joho na kuna kitu ambacho amekifanya katika kaunti ya Mombasa. Eti kile ambacho alifanya ni kumleta Alikiba peke yake kulingana na Jicho Pevu akimwambia Hassan Ali Joho. Kumbuka ya kwamba pia Gachagua alipopatiwa nafasi alizungumza mengi kuhusiana na Ruto, akasema ya kwamba wao Kasongo must go, wakaimba one term song na akasema ya kwamba kifo cha Raila kilihusishwa na watu wengi ambao hawakupenda afike mwaka 2027 aje kuwasumbua. Hiyo ndio ulingo wa siasa namna ambavyo unakuwa, ila tunaomba amani idumu miongoni mwetu kama raia.